Kulala hapa. Anazungumza Bishop ametoka safari, amepumzika. Pa kulala hapo, nataka upate mahali pa kulala ili tuweze kuzungumza zaidi. Hata kama ningekuwa single mother, unapataje mahali pa kulala kwa single mother? Nikamwambia mtumishi, sehemu ya kulala imejaa, ila nenda tutawasiliana. Kama utapata nafasi kesho mchana unaweza kuja, nitakupigia simu kama sijaenda kazini. Amepiga simu mpaka saa 7 za usiku. Angalia hapo usipokee. Mpaka leo sijui kaondoka, sijui yupo. Wapo watumishi wa Mungu, wapo watumishi wa Mungu wako kama Petro, hawamsubiri Bwana kwa kimya, hawataki kumsikia Yesu anasema nini. Mariamu akamsikia Yesu, mama unalilia nini? Anageuka, anamwona ni Yesu. Akamwambia usinishike, nimeshahama. Wewe si mama wa ulimwengu tena. Nimeshavaa sura ya uungu wangu, nimeshavika mamlaka yangu, ninaenda kwa Baba ambaye ni baba yako mama yangu, ambaye ni baba yake Petro, ambaye ni baba yake Suzana, ambaye ni baba yake Bishop Amazing, ambaye ni baba yake Fidea, ambaye ni baba yako mchungaji. Ninaenda kwa Baba, ninaenda kwa Baba, kazi nimeimaliza, ninaenda kwa Baba, kazi nimemaliza, usinishike mimi, sishikwi tena, mimi si wa hapa tena, kazi niliyoitia nimemaliza, mimi si wa hapa tena, mimi si wa hapa. Haleluya. Mariamu, Biblia inasema moyo wake ukajaa furaha. Kabla Yesu hajawatokea, tutaona kundi la wale wanafunzi waliosubiri kwa kimya kama Mariamu, wakasubiri taarifa kutoka kwa Mariamu kwamba Bwana wetu amefufuka, Bwana amevaa utukufu. Haleluya. Mfariji amevaa utukufu, amenifariji Mariamu. Nimeamini kwamba kumbe mtoto wangu yu hai. Furaha yake ikajaa, akapeleka taarifa. Twende tukaone kipengele cha mwisho. Kipengele hiki kinasema wanafunzi wa Yesu waliomsubiri kwa kimya. Tuone maandiko yake. Yohana hiyo hiyo 20 mstari wa 14, 19. Mstari wa 19 mpaka wa 23.
Nitasoma Yohana sura ya 20 mstari wa 19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ile Mariamu alipokutana na Yesu kwenye kaburi wakati anamsubiri kwa kimya,
pale walipokuwapo wanafunzi,
pale walipokuwapo wanafunzi, milango ilikuwa imefungwa
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
kwa hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo,
Naye akiisha kusema hayo,
akawaonyesha mikono yake
akawaonyesha, angalieni mikono ni mimi Yesu,
na ubavu wake.
angalieni na ubavu wangu ni mimi mwenyewe.
Basi wale wanafunzi wakafurahi
Wale wanafunzi waliokuwa wamekaa kwenye kile chumba hawakupepeleka kama Petro, hawakuhangaika kama yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Walijifungia kwenye chumba kwa utulivu. Yesu akawatokea. Ehe,
walipomwona Bwana.
walipomwona Bwana,
Basi Yesu akawaambia tena,
basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu,
amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi,
kama Baba alivyonituma mimi,
mimi nami nawapeleka ninyi.
mimi na mimi nawapeleka ninyi.
Naye akiisha kusema hayo,
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi
Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa,
wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Bwana asifiwe. Chapia Bwana makofi. Unapomsubiri